Ndugu, Mungu nimwabuduye katika roho yangu ni shahidi jinsi nikutajavyo katika sala zangu bila kukoma. Maombi yako yanafaa. Mungu anakusubiri uende mbele za Mungu useme, Baba, katika jina la Yesu, leo hii nimekuja mbele zako kwa ajili ya familia ya ndugu yangu fulani. Haleluya. Naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, akaona na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuri. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Abrahamu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Maana yake nini? Wakati Sodoma na Gomora vinaangamia, Mungu aliyakumbuka maombi ya Ibrahimu. Aliyakumbuka maombi yake. Balaa linapotokea katika miji na wapo watu wale uliowaombea, Mungu anayakumbuka maombi yako. Anawaokoa wale watu. Anawasaidia wale watu. Kwa kama umekuwa ukiomba kwa ajili ya wazazi wako hapo kijijini, kukazuka kipindupindu kule kijijini, Mungu atayakumbuka maombi yako na atawaokoa na huo ugonjwa. Baba yako akiwa shamba anataka kuvamiwa na simba, Mungu atayakumbuka maombi yako, atamuokoa huyo mzee. Haleluya. Watu wabaya watakapovamia nyumba na yumo mtu uliyemwombea, risasi wakati zinatembea, Mungu atamkumbuka Ibrahimu na atamuokoa Lutu. Kushinda ugumu wa kifedha. Tuna matatizo mengi kama wanadamu na kama Wakristo, lakini kusema kweli, kama maandiko yanenavyo kwamba fedha ni jawabu la mambo yote chini ya jua. Ina maana kama huna fedha, una maswali mengi ya kimaisha ambayo hayana majawabu. Na hiyo ina maana kama una fedha, matatizo yako mengi yana majawabu yake katika fedha. Kama unazo fedha, matatizo na maswali mengi yanapata majawabu yake kutoka tu kwenye fedha. Na kama huna, una maswali mengi yasiyo na majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini watoto wa Mungu wanapitia ugumu wa kifedha? Na kwa nini watu wanaishi katika ugumu wa kifedha? Haleluya. Kushinda ugumu wa kifedha. Kwa nini watu wana ugumu wa kifedha? Kwa sababu nimeweka tu sababu tano. Sababu tano kwa nini kuna ugumu wa kifedha. Sababu ya kwanza ni misingi mibovu. Misingi mibovu. Naomba turudi kwenye andiko tulilolisoma siku ya Alhamisi, Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 18. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 18. Biblia inasema wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko. Akawaambia, je, mimi sikuwaambia msiende? Huyu ni Elisha anaongea na wana wa manabii baada ya Eliya kutwaliwa na upepo wa kisulisuli ng'ambo ya mto Yordani. Mnakumbuka hiyo story, si ndio? Wana wa manabii wakamwambia Elisha kwamba yamkini bwana wako ametwaliwa na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu amemtupa huko msituni. Uturuhusu watumishi wako twende tukamtafute bwana wako Eliya.
Walipomng'ang'aniza akawaruhusu, akawaambia nendeni. Sasa hapa wamerudi kutoka kumtafuta Eliya, wamemkosa. Hakuwa ametwaliwa na kutupwa msituni, alikuwa ametwaliwa na Mungu na kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawaambia, je, mimi sikuwaambia kwamba msiende kumtafuta? Kwa hiyo alikuwa bado, bila sema, wakati alipokuwa bado anakawia Yeriko, alipokuwa bado yuko Yeriko. Nipe huo mstari ulikuwa umeweka wa 19. Watu wa mjini, akiwa bado yuko Yeriko, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee wa mjini walimtafuta Elisha walipojua kwamba Eliya ametwaliwa, lakini roho ya Eliya imekuja juu ya Elisha. Kwa hiyo ile neema na upako uko juu ya Elisha. Wakaona wamueleze matatizo ya mji wao. Wakamwambia, mtu wa Mungu, kama uonavyo, hapa ni mahala pazuri, hakuna anayependa kuondoka mahali hapa, ni mahala pazuri, lakini maji ya mji huu ni mabaya sana, hayafai, na nchi huzaa mapooza. Nchi inazaa mapooza. Hakuna anayelima akavuna, hakuna anayefanya biashara akafanikiwa hapa mjini. Hakuna mwenye bidii yoyote inayozaa matunda. There is something wrong with this land. Kuna kitu kibaya na hapa tulipo, kuna misingi mibovu. Kuna kitu kimezidi elimu zetu, uzoefu wetu, bidii zetu, connection zetu. Tumefanya kila tunachofanya, lakini kuna misingi mibaya hapa. Huwezi kufanikiwa hata uwe una bidii ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalau jambo zuri ni kwamba walitambua kwamba kuna tatizo. Kwa sababu kuna mtu maisha yake ni magumu na haoni kwamba kuna tatizo. Umejaribu kila ulichojaribu na hufanikiwi. Hata kujua tu kwamba something is wrong ni kuelekea suluhisho la tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Elisha anasema katika ile nchi kulikuwa kuna kufa na kulikuwa kuna kuzaa mapooza. Ukilima mazao yanakufa, yasipokufa wakati yanaleta matunda kabla hujavuna, hayafikii hatua ya kuvunwa, yanakuwa tu ni mapooza, yanaharibika. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa anaenda mbele mahala pale. Akasema hakutakuwa kuna kufa tena. Na Biblia inasema kwamba hivyo yale maji yakapona hata leo, yakapona. Maji yalikuwa magonjwa, yalikuwa yana tatizo. Ukisikia mtu amepona, maana yake alikuwa na ugonjwa na hakuwa na huo ugonjwa kabla, alikuwa ni mzima. Kama ndivyo alivyokuwa, huwezi ukasema amepona. Kwa hiyo hiyo nchi haikuwa ina tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo yale maji yakapona. Yeriko haikuwa na tatizo kabla. Yeriko iliumbwa vizuri kama maeneo mengine. Yeriko mambo yake yalikuwa ni mazuri. Hata Musa alipowatuma wale wapelelezi 12, taarifa iliyokuja walimuonyesha mashada ya matunda ya mizabibu, wakamuonyesha matunda ya ile nchi. Nchi ilikuwa ni njema sana. Waliwaogopa tu watu wa ile nchi, lakini nchi yenyewe ilikuwa ni nzuri sana. Wakasema kweli ile ni nchi inayomiminika maziwa na asali.
ila watu wake tu. Lakini nchi kama nchi haikuwa ina shida. Sema amen. Sasa nchi iliumwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niende haraka haraka. Acha niende haraka haraka. Yoshua sura ile ya 6 mstari wa 26. Commentary kadhaa zinaeleza tatizo la Yeriko lilianzia hapo. Baada ya ukuta wa Yeriko kuanguka, unakumbuka waliuzunguka mara 7 katika muda ule wa siku 7, na ile siku ya 7 yenyewe wakauzunguka mara 7. Unakumbuka? Ule ukuta uliposhuka chini, ulipoanguka, naye Yoshua akawapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe na Bwana mtu yule atakayeinuka na kutaka kuujenga tena mji huu wa Yeriko, atakayeweka msingi wake mzaliwa wake wa kwanza na afe, tena atakayesimamisha malango yake mtoto wake wa kiume aliye mdogo na afe. Unasikia hiyo? Yoshua akasema, Yeriko umeanguka, huu mji, atakayejaribu kuujenga mtoto wake wa kwanza wakati anaweka msingi atakufa. Wakati anamalizia mji, anaweka malango ya mji, mtoto wake mdogo na yeye atakufa. Akawa amekataza swala la ule mji kujengwa. Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Biblia inasema Wafalme wa Kwanza 16:34, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko. Yoshua anasema usijenge, yeye akajenga yule bwana. Akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza. Alipoweka tu msingi, mtoto wake wa kwanza akafa. Na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu. Sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Lakini mji haukubomolewa, ulibaki hivyo. Walimu wa Biblia wanaamini kulibakia mauti katika mji kuanzia wakati huo, kwa sababu kimefanyika kitu kilichokuwa kimekatazwa. Na Yoshua hakusema mji ubomolewe, alisema tu kutaingia tatizo kwenye mji. Kukabakia na mauti katika mji. Kwa hiyo yeyote aliyefanya chochote ndani ya Yeriko hakufanikiwa. Ukilima hufanikiwi, ukifanya biashara hufanikiwi, ukifanya chochote hufanikiwi, kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na vizazi vilivyotangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wa Mungu, tumetoka familia mbalimbali. Hujui ni mambo mangapi vizazi vilivyotangulia vilikosa mbele za Mungu. Vimelikosa neno la Mungu, vimefanya mambo tofauti na maelekezo ya Mungu, wamefanya dhambi kiasi gani, huwezi ukaelewa. Unajikuta tu umezaliwa kama Yeriko. Si wewe, si dada zako, si kaka zako, wote mmezaliwa katika ugumu. Mahala pale ni kuzaa mapooza tu, ni kuzaa mapooza. Kila kitu kinakufa, hakuna kinachoanza kikaisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema tatizo la kwanza ni misingi mibovu. Haya ni mambo umeyakuta, yapo, sio kosa lako. Ni kweli kuna matatizo mbalimbali kwa nini watu hawafanikiwi. Labda ni uvivu kama tulivyofundishwa wiki iliyopita, uzembe. Lakini watu wa Yeriko hawakuwa wazembe, walikuwa wanalima. Lakini shida ni kwamba kulikuwa kuna misingi ya kiroho ambayo ilihitaji ishughulikiwe. Kulikuwa kuna hali ya hewa ya kiroho ambayo haikuwa favorable, ambayo ilikuwa haisaidii watu kuinuka, ilikuwa iko kinyume nao. Rafiki, Yesu ndo analeta upya katika maisha yetu. Analeta upya katika nafsi zetu, roho zetu na miili. Analeta upya na wa kiuchumi pia. Mnakumbuka hii, acha niwahadithie tu story ya Petro, jinsi alivyokuwa anavua yeye na wavuvi wenzake kando kando ya bahari ya Galilaya. Wana nyavu nzuri, wana vyombo vizuri, na ziwa ndio lao hilo. Amevua usiku kucha, hakupata kitu. Asubuhi mhubiri wa injili anaitwa Yesu Kristo akaja maeneo yale.
Akamwomba atumie chombo chake kuhubiria Injili. Petro akamwambia, karibu, tumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akatumia mashua ya Petro. Akaingia ndani ya mashua, wakaisogeza kidogo, mkutano ulikuwa ni mkubwa, akahubiri Injili. Na Petro amesimama pembeni anasubiri huyu mzee amalize kuhubiri Injili. Chombo chake kikatumika, muda wake ukaenda. Alipomaliza Yesu akamwambia Petro, tupa nyavu zako kilindini. Yesu hakuhitaji kuuliza kama walivua au hawakuvua. Hali ilikuwa inaonekana. Hali mbaya. Wazee walikuwa wanaosha nyavu badala ya kuosha samaki. Walikuwa wanaosha nyavu. Wanajifanya bize, wanaogopa kurudi nyumbani maana wataombwa matumizi hawana. Eti na wengine mnarudi nyumbani mmechelewa. Huna uhakika wamekula hawajala. Afadhali nirudi wamelala. Unachungulia chungulia, hata kusema nipeni chakula unaogopa. Inabidi unachungulia chungulia, kama ukiona dalili umewekewa chakula ndio unachangamka kidogo. Na hujui kilikotoka. Kwa Yesu aliona hali ya hewa ya pale. Akasema tupeni nyavu zenu kilindini. Haleluya. Rafiki, ziwa ni lile lile. Mahala ni pale pale. Biblia inasema wakavua samaki wengi mpaka nyavu zikaanza kukatika, wakawaita na washirika wao. Mahala ni pale. Rafiki, huu mstari nimeusoma miaka yote, lakini najaribu kuusoma tena na tena kila wiki. Nasema sielewi hili jambo. Mazingira ni yale yale, mahala ni pale pale, wavuvi ni wale wale. Tofauti ni nini? Tofauti ni kwamba walivua wakiwa na Yesu safari hii. Haleluya. Tofauti ni kwamba aliingia Yesu kwenye shughuli yao. Aliingia Yesu kwenye biashara zao. Aliingia Yesu kwenye mambo yao. Na mambo yakabadilika. Mambo yakabadilika. Haleluya. Haleluya. Muingize Yesu kwenye mambo yako. Nasema muingize Yesu kwenye hiyo biashara. Muingize Mungu kwenye hayo mambo. Muingize Yesu kwenye huo uvuvi. Uvuvi utabadilika. Haleluya. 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 Sababu ya kwanza ni misingi mibovu. Weka msingi mzuri. Paulo anasema na hakuna msingi mwingine ambao mtu anauweza kuuweka isipokuwa huu, kwamba ni Kristo. Kristo ndiyo msingi. Weka msingi mzuri wa maisha yako, ndoa yako na biashara yako. Mpe Yesu maisha yako, na maanisha kuokoka. Tembea na Mungu. Haleluya. Haleluya. Mweke tu Yesu pale. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ni huyu binti mwenye miwani. Ni wewe ulikuwa unafanya mama ntilie pale Kiwalani. Hebu simama, simama bwana, simama tu. Haya, mmemwona huyo binti? Ka. Alikuwa anafanya biashara pale na biashara yake ilikuwa inafilisika. Kwa nini? Kwa sababu wenzake walimfanyia mchezo mbaya. Waafrika hawajui michezo mizuri, kwa michezo mibaya ni wataalamu. Wataalamu. Anauza, ikifika mwisho wa mauzo hana hela. Unaona huo mchezo mzuri huo? Yaani unauza, unafika mwisho huna hela. Na hela na wateja walikuja. Usiku anaamka amefunga banda lake vizuri, akiamka asubuhi anakuta kuna kinyesi cha wanadamu humo ndani. Na hela ikawa inaondoka. Alipokuja tulipoomba, mambo yakabadilika. Haleluya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Biashara ikiwa ndani ya Kristo imekuwa biashara mpya. Mpya, mpya. Hebu sema amen. Kama utaendelea kutenda kazi katika misingi ya baba yako, misingi ya babu zako iliyoleta laana na ugumu huo, utaishi maisha hayo hayo na wewe. Utaishi katika ugumu huo huo. Lazima ulete chombo kipya.
Akasema leteni chombo kipya, mambo lazima yaanze upya hapo. Simama kama mtu wa Mungu. Haleluya. Kama wanapenda ushirikina, simama uwe tofauti. Useme mzee nashukuru, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. Wanasema tutakutenga kwenye ukoo. Unasema mnitenge tu kwanza, kwa kweli nimeshajitenga mwenyewe katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho nimeshajitenga na mizimu yenu, nimeshajitenga na matambiko yenu, nimeshajitenga na roho zenu za uchawi, nimeshajitenga na roho zote za laana. Mimi ni mtoto wa Mungu, niko ndani ya Kristo. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu, Mungu nimwabuduye katika roho yangu ni shahidi jinsi nikutajavyo katika sala zangu bila kukoma. Maombi yako yanafaa. Mungu anakusubiri uende mbele za Mungu useme, Baba, katika jina la Yesu, leo hii nimekuja mbele zako kwa ajili ya familia ya ndugu yangu fulani. Haleluya.